104.9 FM, Radio Mbiu, Bukoba.
God of mercy and compassion, look with pity upon me. Father, let me call thee Father, 'tis thy child returns to thee. Jesus, Lord, I ask for mercy, let me not
Siku ya 18. Fimbo na miiba, zana za kutesea. Karibuni wasikilizaji wa Radio Mbiu, sauti ya faraja. Tuizungumzie sanda ya Torino, shuka la mazishi linalochukuliwa na mamilioni ya watu ulimwenguni kama ndiyo sanda iliyotumika kwa ajili ya maziko ya Yesu Kristo. Licha ya miaka mingi ya kulichunguza kwa nguvu zake zote, sayansi haijaweza kutamka neno la mwisho juu yake, ama kwa kukanusha wala kuthibitisha. Papa Yohani Paulo wa Pili, ambaye tunavyofahamu ni mtakatifu, amelielezea kama shuka la thamani linaloweza kutusaidia kufahamu vizuri zaidi fumbo la upendo wa mwana wa Mungu kwetu sisi, ambavyo David Roff, mtengenezaji mmoja wa filamu, analiona kama shahidi mkimya wa mateso na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Jina langu ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha, mwanzilishi na mkurugenzi wa Kwa Uso wa shule ya sekondari, kwa heshima ya Uso Mtakatifu wa Bwana wetu. Jana tulimuona mtu wa sanda katika mahangaiko yake wakati yupo msalabani, kisha tukaunganisha na tafakari fupi nje ya ukweli wa kiutafiti kuhusu mahangaiko ya Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tarehe 23 mwezi Machi mwaka 2019, siku ya Jumamosi, juma la pili la Kwaresma, mada yetu itahusu mijeledi na miiba kama zana za kutesea zilizotumika kwa mtu wa sanda. Ni mazungumzo ya 18 katika mfululizo wa mazungumzo 47 juu ya sanda ya Torino tutakayoendelea kuwa nayo mpaka siku ya Pasaka. Sanda ya Torino ni nukuu: kama sisi ni wa kweli, wawazi na tunatumia akili, ni vigumu sana kukataa kwamba hii ni nguo iliyotumika kwa maziko ya Yesu Kristo. Mwisho wa nukuu. Ni maneno ya Pete Schumacher, shemasi wa kudumu madhehebu ya Kikatoliki, mshiriki wa kuunda chombo cha VP8 Image Analyzer miaka ya 1970, kilichoonyesha kwa mara ya kwanza kwamba ndani ya picha ya sanda zimo taarifa za kimahesabu za mielekeo mitatu. Kwa sasa Schumacher ni mmiliki wa nyumba ya makumbusho Alamogordo, New Mexico, Marekani. Kama vile nyayo za mnyama ardhini zinazoweza kumwongoza mwindaji kujua kwamba anayefuatiliwa ni mnyama wa namna gani na ameelekea wapi, au kama labda ameambatana na vitoto vyake au mnyama mkubwa mwenzake, au kama labda anafukuzana na adui au alikuwa anacheza na rafiki zake na kadhalika, mpaka kwenye hatua ya kumpata popote alipo, iwe mafichoni au malishoni au kwingineko. Ndivyo alama kwenye sanda zinavyoweza kuwawezesha watafiti kupata taarifa mbalimbali kuhusu matendo ya ukatili au huruma, pamoja na zana zilizotumika kwenye tukio la utesaji na mauaji ya mtu wa sanda. Vivyo hivyo, ijapokuwa mwili wa mtu wa sanda au kubaki umebandikwa kwenye sanda kwa ushuhuda, tunaweza kuona kutokana na alama zilizoachwa nao pale. Mtafiti hataona mijeledi kama mijeledi halisi kwenye sanda, bali ataweza kubaini kwamba kama umetumika mjeledi, basi ulikuwa mjeledi wa namna gani. Hilo nalo ataligundua kutokana na majeraha yaliyoachwa kwenye ngozi ya mteswaji. Kwa hiyo la kwanza, fimbo au mijeledi. Tunapoendelea kuona mambo yaliyotokea kwa mtu wa sanda, akili inavutika kuelekeza jicho letu kwenye mazingira au utamaduni wa Kirumi, ambapo kinadharia tungetakiwa kuchunguza tamaduni zote za ulimwengu wa kale kuweza kubaini utamaduni halisi uliohusika katika mateso ya mtu huyu wa sanda. Warumi walikuwa na aina nyingi za viboko vya kutundikia, vya kuadhibia. Kiboko kwa ajili ya adhabu nyepesi kiliitwa flagellum. Viboko vilivyotumika kwa ajili ya kutolea adhabu kali zaidi kwa makosa makubwa zaidi vilikuwa vibaya zaidi. Mojawapo ya viboko hivyo ni flagrum taxilatum au plumbum. Tumeshaigusia katika mojawapo ya mazungumzo yetu hapo awali, lakini hata na mijeledi hiyo inatofautiana kiutengenezaji. Kuna mijeledi yenye kamba moja, mjeledi mwingine utakuwa na kamba mbili au zaidi, hata kamba 9. Kamba zote zinazohusika zimefungwa upande mmoja kwenye namna ya mpini mmoja, ambapo kwenye sehemu ya pili yake karibia na mwisho kumefungiwa vipingili viwili au vitatu au vine vya chuma, chuma duara au vimfupa vidogo vya kondoo. Kila kimoja kinaitwa plumbata au kwa wingi plumbate. Kazi yake ni kumuumbua binadamu, lakini kwa kufanya hivyo muumbuaji anajiumbua mwenyewe vile vile na hata ubinadamu wenyewe, kwa sababu tendo lake linaonyesha kwamba binadamu akijisahau anaweza kutenda kama mnyama au hata vibaya zaidi ya mnyama. Mtu wa sanda alipigwa kwa kiboko aina hiyo. Pilato aliamuru Yesu apigwe mijeledi mingi sana ili awapendezeshe makundi ya washitaki, labda akifikiri kwamba baada ya kuwaridhisha kwa njia hiyo atamfungua Yesu akiwa mzima. Kama hivyo ndivyo ilikuwa nia yake, basi atakuwa ameshindwa kufanikiwa. Baada ya mpango wake huo kushindwa kuwaridhisha makutano, ndipo alipotamka hukumu kwamba mshtakiwa aende msalabani. Mtafiti mmoja Terry McDermott katika makala yake The Physical Effects of the Scourging and Crucifixion of Jesus, mambo ambayo unaweza kuyakuta kwenye internet, anataja athari nyingi za mijeledi zikiwemo hizi zifuatazo: kuumizwa kwa mbavu upande wa mgongoni sehemu ya juu; pili, majeraha ya ndani ya mapafu; tatu, kuvuja damu kifuani. Wakati kipigo kinaendelea, mteswaji anaweza kutapika, atasikia kutetemeka na namna ya mawimbi ya baridi mwilini. Anaweza kupatwa na dalili za kutaka kuzimia. Kila kipigo kitamfanya mteswaji atoe kilio cha ghafla kutokana na ukali wa kipigo. Mteswaji anaendelea kutokwa jasho mpaka kujisikia amechoka chakali. Kutokana na kupoteza damu na kukaukiwa maji mwilini, diaphoresis, jambo lililokuwa likiendelea, mteswaji anatamani sana kunywa maji. Hizi ni baadhi ya athari za kipigo cha mjeledi, asemavyo Terry McDermott. Kwa ufupi, mjeledi ni kiboko kibaya sana. Mjeledi ni chombo cha kumchubua na kumtobolea ngozi mteswaji asionekane tofauti sana na mtu aliyeanguka mikononi mwa wachuna ngozi. Mjeledi ni aibu na fedhea kwa binadamu yeyote yule aliyezaliwa na mama kama mama yangu. Mjeledi unamshushia binadamu hadhi yake mpaka chini ya thamani ya mnyama na kumfanya mtumiaji aonekane kama mwenda wazimu. Mlengwa anaweza akaitwa jina lolote lile ili aonekane kwamba mjeledi unamfaa. Ataitwa mhalifu, ataitwa mkosaji, ataitwa mhukumiwa, ataitwa mwadhibiwa au jina lingine lolote lile katika Kilatini Kwa yule ambaye anakwenda kusulubishwa anaitwa cruciaris. Lakini athari za kipigo cha mijeledi kwake zinabaki zile zile. Mtu ambaye ameshushwa chini ya ardhi ya binadamu, ndivyo alivyo mtu aliyepigwa mijeledi. Agano la Kale lilikataza kipigo kilichokithiri. Ndivyo tunavyosoma katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati. Na nukuu, hakimu aweza kumpiga fimbo 40, asizidishe, asije akaonekana nduguyo kuwa amedharauliwa kwako, azidishipo kwa kumpiga fimbo nyingi juu ya hizi. Ni katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 25 mstari wa 3. Taji la miiba. Hakuna uhakika kuhusu mmea wa miiba uliotumika kutengenezea taji la miiba alilovalishwa Yesu, likionekana kama mfano wa kofia ya helmet, kofia ya miiba. Dr. Michael Evanari, profesa wa botania katika chuo kikuu cha Kiyahudi cha Yerusalemu, Hebrew University of Jerusalem, anafikiri kwamba labda mmea wa miiba iliyohusika ni mmea wa mwiba wa Kristo wa Syria au the Syrian Christ Thorn. Wapo watafiti wanaounga mkono wazo lake, lakini uhakika wa mwisho ni kama haupo. Mbali na kuchoma mishipa ya damu na kusababisha utokaji wa damu sehemu mbalimbali kichwani, kichaka cha miiba kichwani kilisababisha hali ya maumivu makali sana kichwani kila mara kichaka hicho kilipoguswa au kutikiswa kwa namna yoyote ile. Matendo yote kama tendo la kumeza kitu, kutafuna, kuzungumza, kupuliza upepo kidogo usoni au mabadiliko ya joto yaliyokuwa yanatosha kumsababishia maumivu makali mtu aliyevalishwa taji hilo. Terry McDermott anasema kwamba hapa kuna maumivu yanayosambaa ghafla machoni, paji la uso, mdomo wa juu, puani, mashavuni na upande wa ulimi. Ni maumivu yanayochoma labda kama sindano. Kutokana na taji la miiba, kila askari walipomgusa mtu wa sanda alisikia wimbi la mateso ya ajabu kuanzia usoni mpaka ndani kabisa masikioni, kama mshtuo wa umeme. Ni maumivu aliyovumilia wakati wote kwa njia ya msalaba, kila alipotembea au kusukumwa kidogo au kuanguka na kadhalika. Terry McDermott anasisitiza kwamba inasemekana kwamba ni maumivu makali zaidi ya maumivu yote yale anayeweza mtu yeyote kupata. Kutokana na kofia ya miiba, mteswaji atakuwa alitapika na kujisikia kukosa hewa. Hizo zote ni baadhi ya athari za kuvalishwa taji la miiba. Nimalizie sehemu hii kwa kusema kwamba wakati yupo Getsemani, labda Yesu alijikuta kati ya maamuzi mawili, au yakimbie mateso au apigane na kuyakumbatia. Tunavyojua, yeye aliamua kuyakumbatia ili mapenzi ya Baba yatimie. Sehemu ya pili, sehemu ya historia. Juzi tuliona kwamba mwaka 1502 lilibarikiwa kanisa la Saint Chapelle hapo Chambéry na kuwekwa kama makao ya kudumu ya sanda. Tarehe 10 mwezi Agosto mwaka 1509 sanda iliwekwa kwenye sanduku maalum lililotengenezwa kwa madini ya fedha na kuhifadhia. Sanduku hilo la thamani lilitengenezwa kwa ombi la binti mfalme wa ukoo wa Savoia. Usiku tarehe 4 Disemba mwaka 1532, moto usiojulikana chanzo chake uliteketeza kanisa la sanda ya Torino Wakati ule Saint Chapelle Chambéry. Kwa ujasiri mkubwa wa mhunzi mmoja akisaidiana na watu waliokuwa wanaishi jirani, sanda ilinusurika chupuchupu. Moto ulikuwa umeshaanza kuliteketeza sanduku la sanda. Madini ya fedha yalianza kuyeyuka. Sehemu yake ikawa imedondoka kwenye pembe moja ya sanda ilivyokuwa imekunjwa. Nayo sanda ikaanza kuungua kuanzia pale madini yalipodondoka. Lakini waokoaji wakaweza kuzima moto wa sanduku. Baada ya shughuli yote ya uokoaji, sanda ilitolewa nje ya sanduku na kukunjuliwa. Ikaonekana kwamba sehemu mbalimbali za sanda zilizokuwa kwenye pembe moja yalipodondoka madini ziliungua na kuacha matundu makubwa, lakini picha ya sanda haikuungua. Mwaka 1534 masista fukara wa Mtakatifu Clara wa hapo Chambéry waliombwa kushonea viraka pale kwenye matundu yaliyosababishwa na moto wa 1532. Ni kazi iliyofanyika tangu tarehe 16 mwezi Aprili mpaka tarehe 2 mwezi Mei mwaka 1534. Walishonea pale viraka vyenye umbo la pembe tatu ambavyo hapo kabla vilikuwa vimetumika kama korporali. Basi ndugu msikilizaji, nifunge kwa kusema asante sana kwa kunisikiliza. Kesho mada yetu itahusu uhakika wa kifo cha mtu huyu, moyo ambao umetobolewa. Na ukitaka kuiona nakala nzuri ya sanda ya Torino, ninafurahi kukutaarifu kwamba unaweza kuiona hapo mjini Bukoba katika kanisa kuu la Jimbo Katoliki la Bukoba. Kiingilio ni bure. Ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha au Father Stan wanavyoniita wengine, wa Kwauso shule ya sekondari Bukoba. Karibu sana ndugu msikilizaji, tuendelee na tafakari yetu hapo kesho.